Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu bado hapa yamezidi kuwa ni mengi kweli kweli baada ya Ustaz Juma na Musoma kuwa ameposti picha zingine tena za Zuchu pamoja na Posh Queen. Ni katika kuwalinganisha, kuwafananisha Zuchu pamoja na Posh Queen. Yani mwanamke wa Harmonize na mwanamke wa Diamond Platnumz. Mwanamke wa Harmonize ambaye ni Posh na mwanamke wa Diamond Platnumz ambaye ni Zuchu. Unaona bwana. Kwa hiyo hapo Ustaz Juma na Musoma kitu ambacho nakitaka ni kwamba watu waseme wenyewe, kwa sababu mpost alafu anakuja na kusema kwamba angalieni hizo picha kwa makini jamani, alafu mniambie hapo kwenye comment section. Ila Ustaz Juma na Musoma aga na lake jambo kwa Zuchu sio bure. Maana anamuandamaga kweli mdada wa watu. Anamuandamaga kweli. Anamfuatilia kweli, lakini ndio hivyo. Si unajua tena wanasema kwamba ukishakuwa star basi inabidi ukubaliana na kila kitu. Ya, kisha kuwa bwana star unatakiwa ukubaliane na kila kitu. So Zuchu maana yake kwa Ustaz Juma na Musoma ndio hivyo. Yakaja akasema pia kwamba mtu mzima ana akili za kitoto, hauna adabu. Je, unaweza kujilinga, unaweza kwamba unaweza linganisha watu na unajua au wengine ni maplastiki. Anasema uwe na akili bwana, sura kama chura. Yakaja akasema pia kwamba jinga kubwa kabisa wewe mzee. Sasa kwamba ila Zuchu bwana anajua kuimba. Yakaja akasema pia kwamba mposti na mkeo tuone. Yakaja akasema kwamba ila wewe mzee wewe bwana. Yakaja akasema kwamba kwa kweli Harmonize anafaidika sana. Sema Ustaz Juma na Musoma, unajua nini? Aise wewe ni kiboko ya kukera. Yakaja akasema ila wewe jamaa wewe bwana da balaa tupu. Kwa sababu kwamba wewe mzee haujielewi wewe. Hata mke wako atakuwa anajuta kwa nini yuko na wewe. Anasema kwamba mzee wa hovyo sana wewe. Yakaja akasema pia kwamba ila huyo mbaba bwana. Yakaja akasema kwamba mbingu na ardhi aisee. Kwa sababu kwamba mzee haya bwana, huyo akaja akasema ila Zuchu bwana ni mzuri. Kwa sababu kwamba ila ustazi bwana, kwa sababu kwamba da ustazi huna baya. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Diamond Platnumz kazi kula sana kazi kula sana sasa hivi hapotezi pesa bure wakati wa matunda wakati matunda ni yale yale. Okay, huyu akaja akasema kwamba Mungu akusamee brother, maana hujui ulitendalo. Huyu akaja akasema pia kwamba zombi tuoneshe yule wa kwako mwenye umbo kama tofali. Anasema kwamba miguu banio. Huyu akaja akasema basi Zuchu ni mzuri na hategemei uchi wake ndo ale. Huyo mwingine hadi aongwe ndo ale. Huyu akaja akasema pia kwamba kila mtu anachukua anachokitaka. Sasa unafikiri mkeo ni sawa na yule kijana mwenye pengo alimuharibu? Okay. Yakaja akasema pia kwamba halafu unajiita ustazi bwana. Yakaja akasema nimelia sana baada ya kutazama hizi picha, kwa kweli uchawi upo. Yakaja akasema si ndio maana akaitwa Zuchu, yani haya bwana. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba huo ni uvungu. Sijui maana gani. Huyu akaja akasema kai la huyo mzee, kwa sababu kwamba sema wewe mzee bwana. Yakaja akasema kwamba huo ni uonevu bwana. Yakaja akasema Mungu akupi kila kitu mjomba ustazi wa mchongo wewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba baba mimi ni konde. Anasema popote alipo na mimi nipo. Mwingine pia akaja akasema kwamba Zuchu Mungu kamuumba kama wewe mtoto mzima, mtu mzima na unasema una swali na upo timamu, huwezi kumfananisha jitu ambalo limeumbwa kisha akamkosoa Mwenyezi Mungu na kwenda kujiongeza. Ni vitu viwili tofauti. Zuchu upo natural, hajaongeza chochote kwenye mwili wake. Puzi wewe. Asema mzee ujielewi, unazeeka na watoto wa watu. Yakaja akasema pia kwamba nimeona mbwa mwitu Zuchu, sijui maana gani. Yakaja akasema pia kwamba Ustaz Juma na Musoma wewe ndo unajua kuwakera watu kabisa. Yakaja akasema ni hii comment tutaripoti alafu tuone upimbi wako utapeleka wapi. Yakaja akasema pia kwamba wewe mzee wewe. Yakaja akasema wewe una sura mbaya sana.
Wewe una sura mbaya sana. Anasema kwamba mpaka kinyaa. Yakaja akasema Mungu anakuona we kaka. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Hapa naona comment za watu nyingi kweli kweli. Huyo akaja akasema kwamba kwa kweli Harmonize anafaidika, asema ustazi, unajua kuanika ise. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mungu akusamee tu brother, maana hatujui unapitia wakati gani. Maana kwa mwanadamu wa kawaida wa umri kama wako sio rahisi kufanya haya. Mungu akusamee brother. Huyo akaja akasema pia kwamba nilikuwa sina mpango wa kucheka leo da. Anasema wewe mzee bwana una nini lakini? Yaani nimecheka peke yangu kama mazuri vile. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba baba mimi ni Konde Gang. Anasema kwamba ila futa hiyo picha inaweza ikakukosti brother. Naona bwana. So hapo watu pia wanamshauri kwamba afute picha kwa sababu inaweza ikamkosti. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Mungu anakuona kaka. Au akaja akasema kwamba sitaki kuamini mzee mzima kama wewe alafu unafanya mambo kama haya. Kwa sababu kwamba du, ila huyu jamaa, kwa sababu kwamba sijawahi kucheka walai. Yeye akaja akasema ila wewe mzee bwana. Yeye akaja akasema wewe mzee bwana, Mungu anakuona. Yeye akaja akasema pia kwamba wewe nzio mbona kwamba we kwamba wake wenzio mbona huu ugomvi wa wanawake sijui maana gani. Yakaja akasema ukorofi huo mzee, kwa sababu kwamba yani maisha bwana ni kuchagua. Yakaja akasema umenimaliza isee kwa leo, kwa sababu kwamba da, yani mimi wewe bwana jamaa wewe sijapenda. Yakaja akasema kikubwa ana tamu yake, hayo mengine ni ya ziada mzee. Unadhani huyo mwenye shepo la kutengeneza atakuwa mtamu sasa? Wala.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.